Ahlan wa sahlan, hujambo mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo. Jina langu ni Gideon Yeri. Karibu tena kwa mara nyingine, ikiwa leo tuko na mada hapa tunazungumzia kuhusu umuhimu wa utamaduni. Kwa studioni niko na wageni, tuko naye Samuel Ololi ambaye alikuwa mwanafunzi mwaka 2018. Vile vile tuko naye Dennis Gambo ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili hapa taaluma ya utangazaji. Na labda tu kwa kwanza tuanze tu kwa wanafunzi. Bwana Dennis, naomba tu kwa kifupi umuhimu wa utamaduni ni nini?
Naam, Gideon. Kwa mtazamo wangu ningeweza kusema kwamba tamaduni zina umuhimu na zina umuhimu mkuu. Tukiangalia kwamba tangu kuanza kwa tamaduni hizi ambazo zilianza jana, na tunaweza kuona ya kwamba tumeweza kujifunza mengi kupitia tamaduni hizi, kupitia mitumbuizo tumeiona hapa na kupitia michezo aina aina tumeweza kujifunza na tumeona kuwa baadhi ya michezo ambayo imekuwa ikionyeshwa hapa imekuwa ikituonya, mengine imekuwa ikitufunza.
Naam. Naam. Shukran sana Dennis Gambo. Kigeuka upande wangu wa mkono wa kushoto pale, Bwana Samuel, labda tu uweze kutuelezea kwa kifupi sherehe hizi za utamaduni, ujaribu tu kulinganisha wakati wenu mkikuwa hapa chuoni na hivi sasa. Je, kuna mabadiliko ama bado ni vile vile, hususan taaluma ya utangazaji?
Nashukuru sana kwanza kuwa hapa, ni jambo zuri, jambo la kufurahisha, jambo la kujivunia. Na nikijibu tu swali lako kulingana na maswala ya utamaduni, ukilinganisha miaka ile na mwaka huu, mengi yamebadilika.
Naam.
Mengi yamebadilika zaidi ukiangalia jamii mbalimbali zinajitokeza kuonyesha utamaduni wao, kuonyesha zile mila zao, kuonyesha mavazi, na ni kitu cha kufurahisha, kitu cha kujivunia, manake watu wengi wamekuja kuona umuhimu wa kukumbatia utamaduni, umuhimu wa kukumbatia jinsi familia, jamii na familia na jamii mbalimbali zinapowiana, zinapokaribiana, basi inaleta taswira ya umoja wa taifa na mwendelezo wa taifa.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia mengi yamebadilika kulingana na zile jamii ambazo zinajitokeza, vile vitu ambavyo vinawasilishwa na namna ya kuwasilisha, ndipo mambo matatu ambayo yameweza kubadilika ukilinganisha na miaka yetu.
Naam, shukran sana Bwana Samuel. Dennis Gambo, tuko na utamaduni na utandawazi, hususan ukizingatia vijana wa sasa, mara nyingi huanga si rahisi kupata vijana hawa wakijumuika hususan kwa shughuli za utamaduni. Anasema ya kwamba utamaduni ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Je, kwa maoni yako wewe mwenyewe unadhani huwa shida kubwa ni nini ama chanzo?
Kusema ukweli, utandawazi uko na pia mtandao uko, na ukiangalia vijana wengi wanachukua muda wao mwingi katika utandawazi, na hii imefanya wakose wakati maalum wa kufanya mazoezi na kukumbuka pia tamaduni zao.
Naam.
Hivyo basi wengine hata ukiwauliza kuhusu tamaduni zao wanaweza kuambia hawana habari kuhusu tamaduni zao, wengine wakisema kuwa ni jambo ambalo limepitwa kwa wakati kwa sasa.
Naam, shukran sana Dennis. Tukirudi kwako Bwana Samuel, ndio tuko na utamaduni na utandawazi. Je, ungependa kuambia nini hususan wanafunzi, tuhakikishe kwamba vijana wengi wanajitokeza, maana ni njia moja pia ya kuleta Wakenya pamoja juu ya utamaduni.
Siku zote Waswahili wanasema mwacha mila ni mtumwa.
Naam.
Unapoacha mila yako unakuwa mtumwa, na ukiwa mtumwa unakuwa mtu ambaye huna uhuru wa kufanya jambo fulani.
Ndio.
Ukiangalia utandawazi na mifumo mingi ya ugenini ni mifumo ambayo inatufanya sisi kuwa watumwa. Na hata ukiangalia watu wengi, waasisi na washikadau mbalimbali wanasema kwamba ukiangalia siku hizi maadili yamezorota katika jamii. Maadili yamezorota kivipi? Yamezorota kwa sababu tamaduni ambazo zilikuwa zinatuelekeza vijana jinsi ya kufanya vitu fulani, jinsi ya kuchumbiana, jinsi ya kuoa, jinsi ya kukaa na mke, tumeweza kuvitelekeza na kuweza kukumbatia utamaduni wa kigeni. Unajua utamaduni wa kigeni, wale Watu wa nchi za ugenini wana tamaduni zao na wanajua tamaduni hii ilianza vipi, lakini sisi Waafrika hususan wa Kenya tunapokumbatia zile tamaduni za kigeni, basi inakuwa ni changamoto kubwa zaidi.
Naam.
Kwa hivyo la msingi ni kwamba mwacha mila ni mtumwa. Serikali, taasisi na asasi zote zinapaswa kujitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba tamaduni hizi zinaendelea.
Naam, shukran sana. Wacha tu nikusanye maoni hapa mawili na kisha baadaye tuweze kutamatisha mjadala huu. Presenter DK pale anasema ya kwamba anapata kwa njia safi, anapongeza kipindi ajabu. Kwangu mie mwacha mila ni mtumwa, hivyo basi paswa sisi sote tudumishe mila zetu na tujiepushe na mila zilizopitwa na wakati kama vile kupashwa tohara kwa wasichana. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na wakati, ningependa kutamatisha kwambie ya kwamba Kiswahili kitukuzwe na Viswahili vifukuzwe. Jina langu naitwa Gideon Yeri. Uwe na.